Ni lengo la serikali ya kaunti ya Siaya kuimarisha huduma za afya kwa wakazi wake. Serikali ya kaunti ya Siaya itajenga eneo la kisasa la ibada za mazishi katika makafani ya hospitali ya rufaa ya kaunti kama njia moja ya kuimarisha huduma kwa wakazi wa eneo hilo. Katibu wa masuala ya usimamizi katika serikali ya kaunti, Walter Okello, alisema hatua hiyo ni mojawapo ya maazimio ya serikali hiyo kuboresha huduma za afya kwa wakazi wa kaunti ya Siaya.
So what has happened today is just part of furthering that agenda of ensuring that our healthcare service providers work in environment that is conducive, have the right infrastructure, have the right equipment.
Akiongea wakati wa kupokea vifaa vya kuhifadhi na upasuaji wa maiti katika hospitali ya rufaa, Okello alisema wahudumu wa vitengo husika hawatakuwa wakiendesha shughuli zao kama ilivyokuwa siku ya awali, bali watatumia vifaa vya kisayansi katika kutekeleza wajibu wao katika makafani hayo.
It is important to treat our dead with the decency that they deserve. So this goes a long way in terms of providing that environment so that our doctors can do their work efficiently. You've heard the attendant say that now there's going to be, they don't have to do the physical embalming. There's a way that then they can use the infrastructure here to do it in a more scientific way.
Akiwa ameandamana na afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo, Daktari Evans Ogoti, Okello alisema kununuliwa kwa vifaa hizo kwa mamilioni ya pesa kutasaidia kuboresha huduma za afya baada ya kubainika kuwa makafani za hospitali za kaunti hiyo hazina vifaa vinavyohitajika.
Then makes their work easy. Their outcomes for autopsy also become more reliable and more efficient because doctor has demonstrated to us some of the equipment that are here. They don't have to use those physical, what are they called, hacksaws to cut people's heads. Instead, they'll be using the right kind of tools that have been delivered today.
Naye Daktari Ogoti alisema vifaa vilivyopokelewa vitasaidia kuhifadhi maiti 48 mbali na kusaidia kusafirisha maiti kutoka eneo moja la hospitali hadi lingine.
This equipment is really going to improve services in our mortuary as a facility. And currently we are only able to offer embalming services. But
Msimamizi wa makafani ya hospitali ya rufaa Willis Ochieng alisema kwa sasa hospitali hiyo ina uwezo wa kuhifadhi maiti 24 pekee.
The capacity initially was 24. Now we are having 48. That's a very, very big step.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.